Nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia mgombea wa nafasi ya makamu wa rais ndugu yangu Arafat Said, pia karibu sana. Ndio, hawa ni vijana kabisa, madhubuti kabisa, wasomi kabisa, ambao katika taasisi zao huko wameaminiwa kabisa. Watu tunafahamu Hersi ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM, lakini mwenzake Arafat yeye ni mkurugenzi huyu wa kampuni ya Zanzibar Insurance, Zanzibar shirika, ni shirika, narekebishwa hapa, sawa.
ZIC. ZIC.
Kwa hiyo ni vijana ambao wameaminiwa na taasisi kubwa, sasa wanataka kwenda kuiongoza taasisi nyingine kubwa kabisa ya Young Africans. Sasa mimi nisiwe msemaji sana, mratibu wa kampeni hizi, ndugu yangu Kibwana, karibu sana ili utukaribishie wasemaji wetu wa hii leo.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwa jina naitwa Kibwana Matokeo, ni mratibu wa kampeni za Engineer Hersi kwa nafasi ya urais kwenye klabu ya Young Africa pamoja na makamu wake ndugu yangu Arafat.
Tuko live sasa. Azam.
Awali ya yote kwanza napenda kushukuru kwa uitikio wenu kuja kuwasikiliza wagombea hawa ambao watakuwa na dira, ilani zao ambazo wamezipanga kwenda kuzifanya katika klabu yetu pendwa ya Young Africa. Kwa machache hayo nakaribisha sana, asanteni sana. Nitaanza kumkaribisha ndugu yangu Engineer Hersi Said ambaye anagombea nafasi ya urais kwenye klabu ya Young Africa, aje kupiga maneno yake hapa, tumsikilize na tuwe makini kumuelewa atachokieleza. Karibu ndugu yangu. Anaweza kuongelea hapa hapa. Nikaa hapa.
Na tuwakumbushe kwamba matangazo haya yako moja kwa moja, tunaangaliwa kote kabisa na Azam TV. Mbali na Azam TV na mitandao mingine ya online pia ipo ina cover